Tuko hapa na Wizara ya Afya kwa ajili ya kujenga uelewa kuhusu ugonjwa wa Mpox ambao unaenea barani Afrika kwa kasi, lakini hapa Tanzania bado hatujasikia kesi yoyote. Sisi kama wakala tuko tunashirikiana na Wizara ya Afya kutoa elimu kwa wateja wetu, na kwa sababu sisi tuna watu wengi, na hasa inapobidi kwamba kwenye msongamano kwenye vituo kuna watu wengi, sisi lengo letu au jukumu letu kubwa ni kuwaelimisha abiria ili waweze kujikinga na ugonjwa huu, na njia ambazo tutatumia kusambaza ujumbe mbalimbali kuhusu ugonjwa huu ni pamoja na runinga, redio na mitandao ya kijamii. Na pia tutaweka mabango katika vituo vyetu ili kutahadharisha. Sasa hivi kuna mabango ambayo yametengenezwa na Wizara ya Afya ambayo yanaeleza dalili za ugonjwa huu. Kwa hiyo sisi tutakuwa pia na tutachukua hatua za kuwafanya abiria wetu wajikinge na ugonjwa huu. Mojawapo ya njia hizo kuweka miundombinu mbalimbali katika vituo vyetu. Mojawapo ni kuweka vyombo vya kunawia mikono ili wanaposhikana na watu waweze kunawa. Natoa wito kwa abiria kwamba wasipende sana kushikana mikono, na wanapoona kwenye vituo vyetu ambavyo baadaye tutaweka hivyo vyombo vyenye maji waweze kunawa mara kwa mara ili kuweza kujikinga na ugonjwa huu. Sio abiria tu, lakini na madereva na wafanyakazi wetu wanatakiwa kufuata kanuni za afya bora, hususan kujikinga na ugonjwa huu.
Mwitikio umekuwa mkubwa sana, tumeulizwa maswali mengi na watu wana dukuduku na madukuduku mengi, na tunafurahi kama Wizara ya Afya tumeweza kuwafikishia elimu wanayostahili na tumeweza kutoa sintofahamu zote na kuhakikishia kwamba nchi iko salama na kuhakikisha kwamba pia vile vile kwamba kila mwananchi na kila abiria na madereva na watumiaji wote wa vyombo vya usafiri wanaweza kupata kuondoka wamepata elimu sahihi. Wito wetu kwa madereva na watumiaji wa vyombo vya usafiri na Watanzania kwa ujumla, kitu cha msingi zaidi ni kuendelea kufuatilia taarifa sahihi kuhusu ugonjwa wa Mpox kutoka kwenye vyanzo vya Wizara ya Afya, kufuatilia matangazo na vipindi kutoka kwenye vyombo vya habari ambavyo Wizara ya Afya inafanya, kupata taarifa sahihi kuhusu ugonjwa wa Mpox na kuendelea kujikinga, kuchukua hatua mbalimbali ikiwemo kwamba ukiona dalili zozote za Mpox, dalili kuu za Mpox ni homa, mapele yanaweza yakawa na malengelenge na kuvimba mitoki. Uonapo dalili hizi ni vyema ukapiga namba 199 au kawahi kwenda kwenye kituo cha afya cha kutolea huduma za afya kilicho jirani.
Kwa binafsi nimelipokea vizuri kwa sababu sisi kama wanafunzi madaktari tuna nafasi kubwa sana ya kutoa elimu katika jamii katika kujikinga na haya magonjwa ya mlipuko. Hivyo basi tumechukua jitihada za lazima kuunga mkono juhudi zinazofanywa na Wizara ya Afya pamoja na DART katika kuhakikisha ugonjwa huu haufiki katika nchi yetu, kwani Mpox bado haijafika katika nchi yetu. Mpox ni ugonjwa wa mlipuko ambao sisi kama Watanzania tunatakiwa tuchukue juhudi za kujikinga kama vile kuepuka mikusanyiko, kuepuka kugusa majimaji na pia kuosha mikono yetu. Ugonjwa huu ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine ambao unaweza ukasababisha mtu asiweze kufanya kazi zake vizuri na kupunguza nguvu kazi ya nchi. Na washauri Watanzania wenzangu tuweze kufuatilia vizuri taarifa za ugonjwa huu pamoja na kufuatilia katika mitandao ya kijamii, katika page za Wizara ya Afya pamoja na DART, tuweze kufuatilia vizuri kuhusiana na ugonjwa huu, kwani huu ni ugonjwa wa mlipuko. Hivyo basi taarifa inaweza ikaja muda wowote. Pia tuweze kujikinga na tuweze kukinga watu wanao